Wakulima wa mahindi wanaoishi kando kando ya mto Nzoia katika kaunti ya Kakamega wanalitaka shirika la One Acre Fund kufutilia mbali madeni yao ya pembejeo baada ya mimea yao kusombwa na maji.
Hapa penye nimesimama ni shamba langu, lakini kwa ujumla mvua iliponyesha tulikuwa tumepanda hapa mahindi, tumechukua kwa One Acre Fund. Sasa unajua hawa One Acre Fund wanataka pesa malipo yao, na maji imesomba mahindi kwa hii mashamba, nilikuwa nimepanda mahindi.
Wakizungumza mapema leo, wakulima hao wanadai kuwa shirika hilo linasisitiza kwamba ni sharti walipe madeni yao licha ya mashamba yao kufurika na mimea yao kuharibiwa na mvua.
Shamba yangu ni eka 1 mzima, na shamba ni eka 1 yenye ninunua kwa sababu hata huko niliandika ile eka 1 ya mahindi ya shamba, ndio akanipa makunia pakiti 3 ya mahindi na kila 50 ya mbolea CN 25 na alafu ni DAP 25 ya kupanda.
Kwa sasa wamesalia kukadiria hasara, huku wengi wao wakisema kuwa wana uwezo wa kulipa madeni hayo, manake mavuno waliyoyategemea hayapo tena.
Hiyo deni inataka ilipwe na nimeenda hasara. Hata shamba yenyewe vile imebaki, sijui tutalima tena ama hatutalima, kwa sababu maji ikijaa kidogo imekuja imejaa tena. Sasa tumekaa tu, tumeshindwa la kufanya.
Juhudi zetu za kuwafikia maafisa wa One Acre Fund ziligonga mwamba baada ya simu zetu kutopokelewa. Juma machache yaliyopita mashamba haya yalikuwa yamenawiri kwa mimea, lakini kwa sasa wakulima wamesalia kutazama ardhi tupu kutokana na athari za mafuriko, huku wakikodolewa macho na deni la pembejeo kutoka shirika la wakulima la One Acre Fund. Nikiripotia Shahidi TV kutoka eneo bunge la Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega, mimi naitwa Arnold Adidi.